Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Karibu ili tuweze kujionea pete zenye nguvu, pete za maajabu, pete ambazo zimesomewa, pete ambazo zimetengenezwa na marashi mbalimbali ya mvuto, na pete ambazo zina nuru na zina nguvu ya kiroho. Pete hizi ni pete ambazo zinakufanya wewe kutoka katika hali ya uchumi pia kukupeleka katika hali ya kitajiri. Je, inakupeleka vipi? Unapokuwa una biashara ama kazi, basi inakurahisisha sana kazi zako na pia na biashara zako kuvuta wateja mbalimbali kaskazini, magharibi na makusini. Hizi pete ambazo unaziona hapa ni pete ambazo mchanganyiko, na zote ni pete ambazo ni za mvuto. Lakini pete hizi pia zinakwenda na nuru, ama wewe una uwezo kuvaa pia pasipo kuendana na nyota. Lakini pete hii lazima ikuzoee kwenye kidole chako ndipo ifanye kazi. Kama hizo pete ambazo nyingine unaiona nyekundu. Lakini pia kuachia mbali ya hizo, tuna pete ambazo ina kito cheusi. Pete hii ni pete ambayo inawakilisha katika mizimu. Ni pete ina mvuto mkali kama wewe ni mtu ambaye unasimamiwa na mizimu ama umetawaliwa na mizimu. Kwa hiyo ukivaa pete hii pia itakukinga na maradhi mbalimbali, pia na wachawi na mashaitani lanatulahi. Na pete hii pia inakuletea taarifa, lakini taarifa hizo kama ni mtu ambao unasongwa na mizimu, lakini mizimu hiyo isiwe mibaya, ni mizimu mizuri. Pete hii nyeusi pia ina uwezo wa kukupa taarifa kwa hisia kali. Lakini tukitoka hapo, kuna pete ambayo ni hii hapa ambayo unaiona hapa ya rangi ya njano. Ni pete ambayo inakupa nguvu na pia kukupa taarifa, lakini ukiwa na maradhi ni pete inacheza kukupa taarifa kwamba una shida kubwa. Pete hii ukiona inacheza sana katika kidole chako ukiwa umeivaa kama imesomewa ikacheza mno, basi angalia utafiti mwingine ili kuweza kujitibu maradhi yako. Inamaanisha maradhi ni makubwa mno, pete inakuwa nakupa taarifa. Kwa hiyo hizi pete ziko pete tofauti tofauti. Tulianza na pete ambayo ni ya blue bahari na pia tukafuata pete nyekundu lakini pete hii pia ndio sifa zake ni hizi. Pete hii inasimama pia kwenye utajiri, achia masuala ya mvuto tu pekee, lakini hii inakupa utajiri. Ni pete inakupa utajiri kivipi? Mfano, ukaichinjia kafara ya damu pete hii, ukaiacha siku 7 kaburini, na pia siku ile ya 7 jioni ukaenda kuichukua, siku 3 ukailalia kwenye mto, basi na siku ya 4 ukaivaa. Pete hii itakupa mafanikio makubwa sana, lakini itatakiwa kila baada ya mwaka uchinje mbuzi, ina maana kafara, na watu wale sadaka. Mimi ni hayo tu, namba zangu hizo hapo kama utakuwa unahitaji la pete. Usisahau kusubscribe.